Junet Mohamed. Huyu muungwana ndio leader wa minority kule bunge.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na wache Wundanyi ya mjambo. Wundanyi oye! Wundanyi oye! Mheshimiwa Rais, kwanza kwa ruhusa yako nimeleta salamu ya baba yangu kwanza, Baba Raila Amolo Odinga. Mmepokea? Mmepokea? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, jambo la pili ni ya kwamba Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Azimio, kwanza mimi ndio kiongozi ya upinzani hapa Kenya kikatiba, kwa sababu mimi ndio minority leader. Wale watu wanatembea hapa kando kando wanasema ati hao na upinzani, hawa ni watu fake. Upinzani ni mimi, na mtu asichukue kazi yangu tafadhali. Hiyo ndio ile kazi Mungu amenipatia, tafadhali wawacheni kazi yangu. So Your Excellency, mimi wakati wa uchaguzi watu wetu wa Azimio na walikuwa na manifesto, watu yako pia walikuwa na manifesto. Watu walikuwa wanasema wanataka kujenga manyumba low cost housing. Watu walikuwa wanataka kusema ati wanataka kufanya industry kama hii unafungua jana. Watu walikuwa wanasema wanataka kufanya electrification, na saa hii mimi naona hizo ndio inafanyika. Sasa tutapinga ya nini? Kama kazi inafanyika, tunaweza kupinga kweli? Tunangoja ya kupinga, bado haijapatikana. Tunangoja ya kupinga. Kwa sababu kama manifesto yetu ilikuwa inasema tujenge manyumba na zinajengwa. Tulikuwa tunasema sitima iunganishwe na inafanywa. Tuseme tujenge industries na inajengwa. Sasa bado haijapata kitu ya kupinga. Ndio mimi nangoja kama mpinzani kitu ya kupinga. Ndio mimi nangoja. Ya pili, Mheshimiwa Rais, mimi nimeshangaa na nchi yetu, na mimi naongea saa hii sasa kama kiongozi ya bunge, kwa sababu